Shalom, shalom, na kusalimia mtazamaji kwa jina la Yesu Kristo. Tunakujia toka hapa kanisani na tuwashukuru Bwana kwa sababu ya kutupa nafasi tena. Tumechelewa kidogo, tumekuwa na shida ya stima hapa na pia kuna baridi hapa, kwa hivyo network yetu imekuwa sio sawa. Twashukuru Bwana ametupa nafasi. Tatumia tu dakika chache kama 20 nikuletee neno la Bwana ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, na najua ya kwamba Bwana Yesu atanena na wewe. Majina yangu ni Pastor CJ Gachau, na nashukuru Bwana kwa sababu amekupatia nafasi tuweze kuwa pamoja. Naamini Mungu hivi karibuni tutarudi kanisani, lakini hata hivyo jina la Bwana litaendelea kutukuzwa tukiwa nje ama ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Leo nataka kuongea kuhusu kuangalia kuichunga mipaka ya kiroho, kuichunga mipaka ya kiroho, kwa sababu kila mtu na mipaka amewekewa, na kuna mipaka tumewekewa na Bwana, na ndio ningependa tuanze kuona Mungu wetu akiwa Mungu wa mipaka katika jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 31, Kutoka 23 mstari wa 31, nikusomea maandiko kadhaa ambayo inahusu mipaka, ndio tuweze kuelewa mipaka hii ya kiroho ambayo tunahitajika kuichunga ni gani. Inasema hivi: nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Mtazamaji mpendwa, kuna mambo mengi sana nataka tujifundishe na andiko hili, na ningeomba ya kwamba tuweze kuwa pamoja. Mungu anaongea hapa na wana wa Israeli wakiwa njiani, wanatoka katika nchi ya Misri, wanatoka katika utumwa, lakini Bwana anataka kuwajulisha mipaka ya nchi yao imefika wapi, ni wapi wanastahili kwenda, ni wapi wanastahili kwenda, ni wapi wanastahili kufika na ni wapi hawastahili kufika. Na Bwana anawaambia ya kwamba nimewawekea mipaka, mimi Mungu nimewawekea mipaka, na mipaka yenu itakuwa ni kutoka bahari ya Shamu, ndio Red Sea, mpaka pwani, mpaka jangwani, hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako. Bwana anawasetia mipaka yao. Na neno lingine, I have not given you the whole world. Kuna mipaka nimeset katika nchi ambayo nimekupatia, na mipaka ambayo nimeset lazima uweze kuielewa, na ni vizuri Mkristo kuielewa mipaka ya kiroho ambayo Bwana amemwekea. Mimi ningependa niseme hivi, kuna watu katika Biblia walioiruka mipaka yao ya kiroho ambayo Bwana aliwawekea, na waliporuka ile mipaka, kuna mambo iliwakumba, kuna hali ziliwakumba, kuna mambo mazito waliyapitia kwa sababu ya kuruka mipaka. Na wakati uko within your bounds or your boundaries, utakuta ya kwamba shetani hawezi kukufikia. Ukiishi ndani ya mipaka yako, shetani hataweza kukufikia, kwa sababu Bwana huwa analinda kile kiko ndani ya mipaka aliyoiweka. Lakini unaporuka mipaka yako na kwenda nje ya mipaka ambayo Bwana amekuwekea, shetani anapata uweza wa kukuataka. I don't want to say this to you men and women of God listening to me, ya kwamba once mtu ameruka mipaka ya kiroho, you empower the enemy against your life. You empower the enemy against your life. Na anakuwa na uwezo wa kuzuia hatima yako, uwezo wa kuzuia maisha yako, uwezo wa kuzuia wewe usifike mahali ambako Bwana amekuwekea uweze kufika. That's why lazima tuelewe mipaka yetu, because we are strong within our boundaries, but we are weak outside our boundaries. If I can show you an example, maandiko yanasema kwamba Mungu alipowapeleka wana wa Israeli pale, tunapewa katika kitabu cha Ruth juu ya mwanamke jina lake Naomi, ambaye alikuwa katika nchi ya Bethlehem Juda, lakini kukawa na matatizo na kukawa na shida, sababu kukapatikana njaa, na ilikuwa njaa ya miaka kadhaa. Na maandiko inasema njaa ilipoingia pale, Naomi akaamua kutelemuka akaenda Moabi. The word Moabi inaitwa from the father, maana Moabi alikuwa mtoto aliyezaliwa na binti Loti wakiwa na Loti, wakati walimlewesha baba yao ili waweze kulala naye na kupata mtoto, na wakamwita jina Moabi.
Kutoka kwa baba. Na sasa yeye ameenda Bethlehem ametoka Bethlehem Juda, nyumba ya mkate, muji wa Bwana, mahali Bwana amempatia, kwa sababu kuna matatizo. Na alipotoka pale na kutoka nje ya boundaries za Bethlehem Juda, akaenda katika mji wa Moabi. Maandiko inasema mumewe akafa. Alikuwa anatorokea njaa, na alipokuwa anatoroka akatoka katika boundaries ambazo Bwana aliwawekea. Nataka nikukumbushe, Mungu alikuwa amewaambia ya kwamba hata kuoa wasioe nje ya kabila la Israeli, wasioe watu wa mataifa, watafute wake na mabinti kutoka kwa mataifa mengine. Lakini ameruka mipaka ambayo Bwana ameweka, ameenda katika mji wa Moabi, na ndio alipofika katika nchi ya Moabi mumewe akafa. Na alipokufa pia vijana wake wawili, kile alienda nacho katika mji yule kikapotea chote. Na ndiko inasema akabaki na Ruthu ambaye aliamua kufuatana na yeye. Na aliporudi katika mji wa Bethlehem Juda, akarudi katika mipaka ambayo Bwana alikuwa ameset. Alirudi akiwa amebadilika sura, amechakaa, amepalala. Watu wakaanza kuulizana, je, huyu ni Naomi? Naye Naomi akasema, mimi si Naomi, msiniite Naomi tena, maana jina Naomi linamaanisha kupendeza. When you live within the boundaries that God has set for you, unakuwa mtu wa kupendeza. Maisha yako inapendeza. There is divine provision as long as you are within the boundaries. Lakini unapochukua hatua na kutoka hatua moja nje ya boundaries, unaanza kuchakaa, unaanza kuwa Mara. Naomi akaitwa Mara, yaani bitterness. Akasema kwa sababu Bwana ameyafanya maisha yangu kuwa machungu. Lakini ukweli, tukiongea ukweli wa neno la Bwana, ni kwamba sio Mungu alifanya maisha yake kuwa machungu. Kuna mambo ambayo tuna blame Mungu, lakini sio Mungu aifanya, ni sisi tumejiletea kwa kutoka katika mipaka ambayo Bwana ameweka. Unapofanya biashara zako, kaa katika mipaka ambayo Bwana ameweka. Unapoifanya kazi ya huduma kama ile inayoifanya, kaa katika mipaka ambayo Bwana ameiweka. Usiende nje ya mipaka. Naomi alipotoka nje ya mipaka ambayo Bwana alikuwa amemwekea, maandiko inasema akaitwa Mara, maisha yake yakapilisika mpaka wakati aliporudi. Na usisahau waliokuwa wamevumilia matatizo ndani ya mipaka ya Bwana ambayo Bwana aliwapatia, hawakutoka nje ya mipaka. Walihifadhi neno la Bwana, wakilihifadhi usemi wa Mungu juu ya maisha yao. Naomi aliporudi alikuta wakifuna. Kuna wakati wa mafuno unapotulia katika mipaka ya Mungu ambayo Bwana amekuwekea. There is harvesting season, a time to harvest. It is coming, that season of harvesting. Kama utavumilia ndani ya mipaka ya Bwana. I want to tell you, kuna wapitia katika wakati mzito. Taifa inapitia katika wakati mzito, hata familia zinapitia katika wakati mzito ambao kwamba kifedha, kibiashara, tumefika mahali tumegandamizwa kama taifa. But I want to tell you, tulia ndani ya mipaka ambayo umewekewa na Bwana. Maandiko inasema kwamba akaye ndani yangu na atakaye ndani yangu atazaa mazao mema. Ukikaa ndani ya Kristo, kuna wakati wa kuzaa, hautaishi hivyo milele. Vumilia dada, vumilia ndugu, katika jina la Yesu Kristo. Kuruka mipaka ni nini? Wengine baada ya kukaa ndani ya Kristo, unafika mahali unaona kwamba umechelewa kupata mchumba, unachokomoka nje, unatafuta sponsor, unatafuta mwanaume kule ambaye si wa kabila lako, muumini, na unakuta umeruka mipaka. Lazima utakaukiwa kama Naomi. Wengine unaruka mipaka, unangoja Bwana, unaona kama amechelewa, unapitia njia ambazo hazipendezi Bwana kupata utajiri. Maandiko inasema utajiri unaopatikana kwa njia isiyo ya haki unafanya mtu kuwa maskini. Na kwa hivyo kuna watu wametoka katika mipaka wapate utajiri, wameinamia miungu mingine, wengine wameenda kwa uganga na ushirikina, wengine wametumia njia zisizo sawa waweze kula na kunywa, wameruka mipaka. Remember the Bible says, no peace to the wicked, says the Lord. Unaweza kupata chochote utapata nje ya mipaka ya Bwana, nje ya mipaka ya haki, but it will surely itapotea katika jina la Yesu Kristo. It will surely make you poor. You become poor in the name of Jesus. I want you to see the will of God Ni sisi tuweze kuvumilia. Maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3, misingi inapoharibiwa mwenye haki atakwenda wapi? Misingi sometimes huwa inaharibiwa. Misingi ni kumaanisha kile uliegemea katika maisha. Inaweza kuwa msingi wako ni hiyo biashara, msingi ni hiyo ajira yako, msingi ni hiyo familia. Sometimes inatingizwa, na maandiko inasema inapoondolewa, wewe uliye mwenye haki, je, utaluka mipaka ya haki? Maandiko inasema ukumbuke Bwana ameketi kwenye kiti chake cha enzi, anajaribu kope za wanadamu. Anataka aone kana kwamba utaluka mipaka, kama utaondoka kwa njia zake, kama unaweza kumwachilia. Kumbuka maandiko inasema wakati Petro alijaribiwa, alimkana Kristo mara tatu, na mara ya tatu akalia machozi. Na Yesu alipofufuka akahakikisha amekiri mara tatu, akasema, Petro, unanipenda? Akajibu na kupenda. Na Yesu akahakikisha kwamba amekiri mara tatu ili aweze kulegeshwa. Na Yesu alipofufuka akasema, endeni mwambie Petro pamoja na wanafunzi. Kwa hivyo Petro tayari alikuwa ametolewa kwenye record ya wanafunzi sababu alimkana Kristo. Huenda ikawa umeruka mipaka, unaweza kulegea kama Naomi. Naomi alifika mahali akasema, I'm going back to the land of my father, to the land of righteousness, to the land of holy living, in the name of Jesus Christ. As I finish, I want to read in the book of Genesis chapter number 49. Genesis chapter number 49. That's why I want to read. And I want, if you have your Bible, you can read with me in the mighty name of Jesus. Chapter number 49. This is what the Bible says. Nianzie from verse number 1. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.